Maonyesho ya wakulima Nane Nane kitaifa ambayo yanafanyika mkoani kwetu, na kwa upekee sana leo pia tumepata ugeni wa Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla, na huu ni mwendelezo wa namna ambavyo serikali na viongozi wote wanayapa kipaumbele maonyesho ambayo yanawahusu kundi kubwa la Watanzania ambao ni wakulima. Na kama tunavyojua kilimo kinabeba zaidi ya 80% ya uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kupata viongozi wakuu, ni juzi tu Mheshimiwa Makamu wa Rais alikuwa hapa, tumekuwa na mawaziri, na leo tena kwa mara nyingine waziri mwingine katika sekta ya utalii anapata nafasi ya kufika kwenye viwanja vya Nyakabindi. Na Dr. Kigwangalla akiwa hapa atatembelea mabanda yanayofanya shughuli mbalimbali katika mikoa hii mitatu ambayo ni waandaaji, mabanda ya mkoa wa Mara, Shinyanga na Simiyu, lakini pia atapita kwenye mabanda ya sekta na baadaye atapita kwenye mabanda yaliyo chini ya wizara yake. Tunaamini kwa namna ambavyo Mheshimiwa Kigwangalla amekuwa na uthubutu katika mambo mengi, atakapopita kwenye mabanda haya naamini kwamba hata waacha watupu watu watakaopata nafasi ya kupita kwenye mabanda yao kwa ushauri. Lakini pia Kigwangalla amekuwa ni mtu mwenye vision katika vitu vingi, na yeye mwenyewe ameandika pia kitabu chake cha Kigwanomics. Kwa naamini kwamba anapokuja hapa anaona in practice experience ya Watanzania katika maeneo ya nyongeza ya thamani kwenye mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Tunaamini kwamba na ninyi wenyewe mtafanya interview na maeneo ambayo atakuwa amepita, na naamini kwamba ujumbe atakaotoa kwa sisi kama viongozi wa serikali kwenye mikoa hii utakuwa unaweza kusaidia hasa kwenye kuwasaidia wakulima, lakini pengine pia kwenye tija ya maonyesho yatakayofanyika pia mwakani. Nimkaribishe sana Mheshimiwa Waziri, na sisi kwa niaba ya wenzangu wa mikoa mitatu tumefarijika sana kuwa na yeye kwa sababu ameweza kutuma mwakilishi wake, na kama mkoa tunaheshimu sana ziara yake leo kwetu. Tutakuwa naye kwa muda wote wa ratiba ya leo, na baada ya hapo tutajumuika naye kwa ajili ya chakula na baadaye kumtakia heri ya safari yake. Na wakaribisha sana viwanja vya Nyakabindi, na Mheshimiwa Waziri namkaribisha. Ataambatana na Mheshimiwa DC, lakini na viongozi wa mkoa, katibu tawala na wakurugenzi wa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Hali kwenye sekta ya utalii kwa kweli inaendelea vizuri, na kwanza nianze kwa kuwashukuru waandaji wa maonyesho haya muhimu kabisa katika taifa letu kwa kunipa heshima na mimi kuja kuwa mgeni siku hii ya leo, lakini pia niwapongeze kwa maandalizi mazuri ambayo wamefanya, na tatu niwapongeze wakulima wote, wafanyabiashara, wenye viwanda vidogo vidogo, vikubwa na vya kati katika nchi yetu. Hii ni sherehe yao, kwa sababu uchumi wetu kwa kiasi kikubwa unategemea sana viwanda ambavyo vina fungamanisho la moja kwa moja na shughuli za kilimo, na hii inagusa watu zaidi ya 80%. Lakini sisi katika sekta yetu kwa kweli tunaendelea vizuri, hali iko shwari, uhifadhi unazidi kuheshimika na kukua katika nchi yetu, na Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli anazidi kuweka mkazo. Nafikiri juzi hapa mmeona ametufungulia pori jipya la akiba, amepandisha hadhi, limekuwa hifadhi ya taifa ya Nyerere, na wiki iliyopita mmeona tumepata tena hifadhi nyingine tatu mpya za taifa ambazo Mheshimiwa Rais amezindua. Kwa hivyo tunafanya vizuri sana katika sekta hii. Pato la taifa pia limeongezeka. Mchango wa sekta ya utalii moja kwa moja kwenye uchumi wa nchi yetu ni mkubwa, ni takriban 17.6%, na pia sekta ya utalii ndiyo sekta inayoongoza kwa kuingiza mapato mengi zaidi ya fedha za kigeni nchini kuliko sekta yoyote ile. Sisi ndo tunaingiza zaidi kidogo ya 25% ya fedha za kigeni katika fedha zote zinazoingia hapa nchini. Lakini pia sekta yetu, ukitoa sekta ya kilimo ambayo tunasherehekea leo hii, sisi ndio wa pili kwa kutoa ajira nyingi zaidi. Kwa hivyo sekta ya utalii ni sekta muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu, na idadi ya watalii imeendelea kukua. Mwaka 2015 Tanzania ilikuwa inapokea watalii kati ya milioni 1 mpaka milioni 1.1 milioni, lakini mwaka ulioisha tumeweza kupokea watalii milioni 1.5. Kwa hivyo tumeongeza kwa zaidi ya watalii 500,000 katika kipindi hiki cha miaka 3 ya uongozi wa Rais Dr. Magufuli. Makusudio yetu kwa kweli ni kukuza zaidi kwa kasi zaidi kufikia mwaka 2020 tuweze kufikia watalii milioni 2 wanaoingia hapa nchini. Lakini pia shughuli za utalii zimeongezeka, idadi ya shughuli imeongezeka, lakini pia aina ya shughuli mbalimbali zimeongezeka.
Nchi yetu imezidi kuendelea kuwa nchi ya kupigiwa mfano kwenye sekta ya uhifadhi na pia sekta ya utalii duniani. Kwa mfano, mwaka huu Serengeti National Park imeweza kutambuliwa kama hifadhi bora zaidi Afrika, na kwa miaka zaidi ya 5 mfululizo mlima Kilimanjaro imeweza kuwa ni kivutio bora zaidi kuliko vivutio vyote vilivyoko Afrika. Kwa hivyo nchi yetu ni nzuri sana na sekta inaendelea kukua kwa kasi ambayo tunatarajia. Nawapongeza wenyeji wetu wa mikoa ya Simiyu, Shinyanga na Mara kwa kazi nzuri ya maandalizi ambayo wameifanya. Lakini pia nawapongeza waoneshaji wote ambao wamejitokeza. Naona kuna taasisi za serikali, sekta binafsi, NGOs, wananchi, wabunifu mbalimbali, wajasiriamali wamejitokeza kwa kweli kuja kuonesha bidhaa zao na kazi mbalimbali ambazo wanafanya. Wote hawa ninawapongeza na ninazidi kuwatia moyo waendelee kupambana kupeleka mbele gurudumu la maendeleo ya taifa letu, maana kwenye kozi hiyo kila mmoja ana la kuchangia, kila mmoja anapaswa kutoa mchango wake na sio serikali peke yake. Lakini lingine, nadhani huu utaratibu wa kuyafanya maonesho yafanyike hapa Simiyu mara tatu in a row ni jambo zuri pia, linaamsha ukanda huu. Wananchi wa mikoa hii pia watumie fursa hii vizuri, kwa sababu ya kihama akaenda sehemu nyingine pia na amsha itapungua. Lakini kwa kuwa yapo hapa sasa, kwa wananchi wote wanaotokea kanda hii watumie maonesho haya Kuja kuonesha bidhaa zao, kazi zao mbalimbali wanazofanya, na pengine wakapata soko la bidhaa zao ambazo wanazitoa katika maeneo yao ya kazi. Wizara iko hapa kwa kiasi kikubwa, na nafikiri mmeona ina mabanda mengi, taasisi zetu zote zimeshiriki na sisi tuna bidhaa ambazo zinatolewa moja kwa moja na taasisi zetu, lakini pia kuna bidhaa ambazo zinatolewa na wadau wetu, na wote nimeona wameleta bidhaa nzuri, wamefanya vizuri. Kwa hivyo nao ni sehemu tu ya uoneshaji kama waoneshaji wengine. Changamoto hiyo inaendelea kuwa kubwa na sasa hivi itazidi kuwa kubwa. Jitihada pia za uhifadhi na ulinzi wa maliasili zimeongezeka na zimepiga hatua kubwa sana. Tumepata mafanikio makubwa sana katika eneo hilo. Tumedhibiti ujangili, lakini pia kuna changamoto ambayo imejitokeza katika miaka ya hapa nyuma karibuni, ambapo wananchi wameblock sana maeneo ya hifadhi ambayo pengine yalikuwa kwenye vijiji ama yalikuwa kwenye halmashauri. Kwa hiyo zile shoroba zote wameziblock kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuna kazi ya kuzifungua, na wananchi wameshaweka makazi, wameweka mashamba. Sasa ukishaweka mashamba kwenye njia ya tembo, tembo watapita tu. Ukiweka makazi yako kwenye njia ya tembo, wao watapita tu kwa sababu ni njia yao ya kila siku. Kwa hivyo tuna changamoto hiyo kubwa kwa kweli ndani ya serikali, na ndio maana Januari 15 Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli alitoa maelekezo kadhaa ya kufanyia kazi, na tumeshafanya kazi kubwa. Bado tunasubiri msimamo wa mwisho wa serikali kutoka kwa Mheshimiwa Rais na baraza lake la mawaziri. Baada ya kukamilisha tutajua la kufanya sasa mwisho wa siku, lakini katika hatua ya sasa kwa kweli tuna changamoto kubwa sana kwenye sekta ambapo uvamizi wa wanyamapori wakali na waharibifu utazidi kujitokeza sana katika miezi hii ya karibuni kwenye maeneo ya wananchi ambayo traditionally yalikuwa ni maeneo ya hifadhi, mengi yakiwa ni shoroba, mengine yakiwa ni buffer zone, mengine yakiwa maeneo yametawanyika wanyama, maeneo mengine yalikuwa ni maeneo ya kuzalia wanyama, yamekuwa blocked ama yamevamiwa na wananchi kwa ajili ya kutafuta maeneo mapya ya kulima ama maeneo mapya ya malisho. Kwa hivyo changamoto hiyo itakuwa kubwa sana, kwa sababu pia idadi ya tembo inazidi kuongezeka, idadi ya viboko imeongezeka, idadi ya mamba imeongezeka, na kila siku tunapata hizo faida ambazo tunapata kwa kuendesha biashara hiyo, kuendelea kulinda maeneo haya, kuyahifadhi vizuri zaidi. Pia ni njia mojawapo ambayo inatusaidia kupunguza idadi ya wanyama. Kwa hivyo tuna control idadi ya wanyama kwa kutumia uwindaji. Kila mwaka tunatoa idadi ya wanyama ambao wanapaswa kuwinda, kwa sababu bila kufanya hivyo wanyama watazidi kuwa wengi sana na watazidi kuvamia maeneo ya wananchi. Kwa hivyo uwindaji inatusaidia pia kucontrol population ya wanyama. Kwa hivyo sio kitu kibaya kwa kweli, kwa sababu ni njia ya kisayansi ya kuvuna maliasili, kwa sababu tukivuna tunapata mapato. Lakini pia uvunaji ambapo wananchi wanawinda wenyeji, wanapata chakula, wanapata protein, lakini pia ni njia mojawapo ya watu kwenda kuburudika na kupumzika kwenye mapori kama aina mojawapo ya utalii. Lakini pia zaidi ni hilo kwamba inatusaidia sisi control population ya wanyama katika maeneo yaliyohifadhiwa.